Upande wa manispaa ya Ubungo tulipewa nafasi mbili, kwa maana kata ya Mburahati pamoja na kata ya Manzese. Kwa upande wa Manzese tumekosa eneo kabisa la kujenga huo mradi. Tumepata eneo moja karibu na Urafiki. Urafiki wenyewe mpaka sasa bado wanapigana jinsi gani ya kutupa lile eneo na uwezekaniko unakuwa mdogo. Kwa hiyo kwa upande wa Mburahati tulikuwa na maeneo mawili ya Mburahati Barafu na Mburahati National Housing. Kwa upande wa National Housing, eneo lile ambao wanatufadhili wamesema halifai, kwa maana halitoshi. Kuna mageti ya watu na eneo lile hata magari hawezi kufika. Kwa hiyo kwa upande wa Mburahati ndio tukafanikiwa barafu ili eneo. Kwa hiyo sasa sisi hatuna maneno mengi sana ya kusema kwamba huu mradi uko hivi. Huu mradi kusema kweli sisi kama manispaa utatusaidia sana katika masuala ya kupunguza uwezekaniko wa magonjwa yale ya kipindupindu na kuhara. Kwa maana kwamba huu mradi una njia kama alivyosema mwenyekiti, unachakata wenyewe mpaka mwisho maji yanatoka ambayo yanaweza kafanyika kazi za nyingine kuliko vile tunavyofikiria. Kwamba unaweza ukamwagilizia bustani, unaweza ukaweka mambo mengine, ukalima mboga mboga pale eneo lile, na kwingine wamepanda hadi migomba wanavuna kwa kutumia yale yale maji. Sasa basi hawa mabwana wanasema kwamba lazima tuende na stage. Lengo la mkutano huu ni nini? Ni kukaa pamoja, kukubaliana ili hawa watu watupe huo mradi. Kwa upande wa serikali ya mtaa na kata walishakaa nao, mwanzo walikuwa na maswali mengi, lakini wakafika sehemu yale maswali yamefanyaje? Yamepungua. Lakini hawa mabwana wakasema lazima tukaongee na wananchi, na wao wanasemaje? Ndio lengo la kuja kwenye mkutano huu, kwamba na nyinyi pia mnasemaje? Kwa upande wa serikali, kwa maana manispaa ya Ubungo, sisi tumekubali, na vile vile huu mradi utatusaidia kupunguza magonjwa kama kipindupindu, na sasa hivi kipindupindu tunajua ni hatari. Kwa mfano juzi tu taarifa za kipindupindu zilikuwa vinaibukia kila sehemu. Kwa hiyo akili na tunaanza kuhangaika tunafanyaje ili tuondokane na kipindupindu. Kwa hiyo walipokuja watu wa boda tukashukuru, tukasema kwamba njia ya kutokea sasa tumefanyaje? Tumeipata. Kwa hiyo sisi hatuna maneno mengi sana, tunaomba mkubali twende pamoja ili tutimize hii lengo.
Hii miradi ni mingi. Juzi hapa tumetoa kusaini mkataba watu wa Korea Kusini, na wenyewe wametoa bilioni 200 Jangwani pale, tukiwa kwenye dati kwa mzee dati na ile fence ya dati, magari yanayopaki upande wa huku kwenye nyumba za watu wa Jangwani, na penyewe watajenga mtambo mkubwa, ule utakuwa ni mkubwa sana kwa maeneo yote ya nani Kariakoo mpaka Posta, maji yote yatakuwa yanakuja pale, na wenyewe yani process zake ni zile zile, lakini hao wenzetu wametusaidia hasa kwa sababu mfano hapa Mburahati hakuna ule mtandao wa maji taka, si hakuna ule nani bomba si ndio hivyo? Kwa hiyo watakuwa na point maeneo, baadhi ya maeneo kwamba wakiweka mfano hapa itasaidia wananchi wa hapa, kwa sababu kwa Dar es Salaam sasa hivi kero kubwa hata kwenye kipindupindu kinachosumbua ni utirishaji wa maji taka. Kwa mradi kama huu usidhani kwamba labda unakuja kwa namna fulani, hapana, lazima wananchi washirikishwe. Jangwani pale na penyewe tulienda, tukaanza na diwani, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, yeye kwa kuwa tunaye ofisini akazipata taarifa, wakapewa ramani ya namna ya mradi ulivyo. Wakasema tena kwenye final nani ule mradi unaweza ukazalisha mbolea, ukazalisha gesi, si ndio hivyo? Yes. Kwa hiyo sasa sisi tunawasihi sisi kama manispaa na mkoa kwamba taratibu zilivyo za serikali lazima jambo liletwe kwa wananchi. Wananchi ndio wenye last say. Lakini kwetu sisi tunaombeni kwamba mkubali huu mradi. Mkubali huu mradi kwa sababu eneo limepatikana, kama watu wa Jangwani ambao eneo lilipatikana na wenyewe wakaukubali, ule wa watu wa Korea ambao ni mkubwa zaidi. Sasa tunawasihi sana kwa sababu janga la kipindupindu limekuwa ni shida, basi mtusaidie kwa hilo. Asante.
Asante. Mama huko. Elea.
Mradi watu wakuelewe, maana wewe ndio
Jamani, tumesikia kutoka kwa manispaa. Sitaki kuanzia mbali sana kwa sababu kuna hawa ndugu wa huku nyuma wana maelezo mazuri. Ila ngoja nianze hivi ili sasa kabla ya kusema ndio muelewe. Si ndio eh? Mnaweza mkawa tumewaambia mseme ndio lakini hamuelewi eh? Shirika la Boda kwa kushirikiana na shirika moja linaitwa Human Development Innovation Fund, HDIF kifupi chake, walileta fedha za kujenga mifumo ya kuchakata maji taka ndani ya Dar es Salaam katika manispaa, kipindi hicho mkiwa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo walivyoleta fedha za kujenga hiyo mifumo, lakini lengo kubwa ni katika kujenga mifumo maeneo ambayo hayajapangika, mojawapo Mburahati na Manzese na maeneo mengine. Na hayo maeneo hayajapangika ni kwa sababu yana changamoto kubwa sana ya maji taka. Kwa hiyo walipokuja walikuja na pesa za kuendesha mradi, ila wakasema kwamba kwa kushirikiana na serikali, ndio maana sasa tuko na watu wa manispaa, ni lazima serikali iweze kutupa maeneo ya kujengea huo mradi. Kwa hiyo serikali ya Ubungo na halmashauri zingine tuliwashirikisha kabisa, tulikaa chini tukaongea kwamba tuna mradi unatakiwa ujengwe kwenye maeneo ambayo hayajapangika. Tukapewa kata 15. Ndani ya kata 15 tukaamuru kata zenye maeneo zilete maombi. Kwa hiyo Mburahati, Manzese na kata nyingine ziliweza kuleta maombi. Ili mradi ujengwe eneo lolote, kuna sifa za kimazingira, za kiinjinia, za kijamii, za ardhi huku chini ikoje. Kwa hiyo tulivyoanza kufanya assessment kwenye maeneo yote, tukaja kugundua kwamba eneo la Mburahati limekidhi vigezo vya eneo linalohitajika kujengwa mfumo, na eneo la Manzese lilikuwa limekidhi vigezo, lakini shida ya Manzese ni kwamba Manzese ni eneo ambalo liko ndani ya kiwanda, kwa hiyo tayari sio eneo ambalo ni la serikali. Kwa hiyo tuliliacha mikononi mwa serikali wenyewe waendelee kuliomba ili walipate. Kwa baada ya kufanikiwa hapo, tuliona ya kwamba basi tuanze kufuata taratibu zote za mradi, kwamba tuende kwa viongozi wa chini kabisa wa mtaa, turudi tukitoka kwenye viongozi wa mtaa turudi mpaka kwa wananchi, tuwaeleze wananchi hichi kitu wawe wanakijua, lakini sio wakijue tu, tukawachukua na wengine tukawapeleka wakaone, kwa sababu mwanzoni ilikuwa tukiwaeleza ni shida mwenyekiti anasema, lakini walivyoona waliweza kuelewa tunamaanisha nini. Mradi unaitwa DEWATS. Samahani, nitakuwa natamka maneno mengine ya Kiingereza ila nitakuwa nafafanua. DEWATS ni kirefu cha maneno Decentralized Wastewater Treatment. Kiswahili chake ni mradi wa kuchakata maji taka yanayotoka chooni. Sawa, sio maji taka yanayotoka ya kuosha vyombo, chooni. Kwa hiyo DEWATS ni miradi ambayo inatekelezeka ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ambayo tunaitekeleza sisi BODA na mashirika mengine hapa, ndugu kutoka mkoani amesema Korea. Lakini pia ndani ya DEWATS tuna kitu tunakiita Fecal Sludge Management Treatment Plant. Hiyo ni mfumo pia ambao unahusika na kuchakata maji taka, lakini tunauita on-site sanitation kwa sababu kila kitu kinaishia hapo, tofauti na Kingunguti kwamba nikibeba napeleka, yanatoka mwisho wa siku sijui yanaelekea wapi. Lakini huo mfumo ni mfumo ambao unahusika na kuchakata maji taka sehemu husika, kwamba watakuwepo watu na usafiri wa kutoa maji taka katika majumba yetu kwa kutumia usafiri wa magari au toyo, vyovyote vile wataleta hapa. Wakileta hapa, kutakuwa sasa na mfumo ambao umejengwa chini. Mfumo huo hauonekani kwa juu. Juu unaweza ukaona chemba, mfuniko wa chemba, lakini chini ndo wanajenga huko na kila kitu kinaendelea huko chini kwa chini. Ukija huku juu huwezi kuelewa kwamba nini chini kimewekwa. Kwa hiyo mfumo kwa ufupi ndivyo ulivyo, na unachakata maji taka katika stage kama 4-5, na mwisho wake tutapata maji safi, tutapata gesi, tutapata na mbolea. Lakini ni mfumo rafiki kabisa. Tuna ujasiri wa kusema hili ni eneo sahihi kwa sababu tuna miradi mingine ambayo tumeijenga kama Mlalakuwa, yani ilikuwa ni karibu sana na nyumba za wananchi kama palivyo hapa, kiasi kwamba jirani anatoa gesi kwenye mfumo anaingiza ndani kwake anapikia.
Kwa hiyo ni mfumo ambao ni rafiki wa mazingira, na ndio maana tuko hapa na tumeona hapa ni sehemu sahihi. Hauna harufu wala hautasumbua wananchi. Umefanyiwa tafiti na wanatafiti wote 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 ambao wanahusika. Kwa hiyo kwa ufupi, taratibu ziliendelea na tukaona kwamba turudi kwenu wananchi, tukishirikiana na ambao waliweza kufika Kigamboni, waseme kwamba waliuonaje mfumo, lakini je, wao wanaweza wakawa ni sababu ya kuwasaidia nyinyi muelewe, na kama mtaelewa mkakubaliana na mfumo, maanake mnatupa sisi go ahead ya kuendelea na ujenzi wa huo mfumo katika eneo hili. Kuna mambo mengi ila nafikiri nimeelezea kidogo. Wangapi hawajanielewa wapi?
Tumekuelewa.
Nilikuwa natamani nielezee mnielewe kwanza. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo. Nawashukuru manispaa wameshaongea wenyewe, walishaukubali na viongozi wa kata, wa mitaa na wananchi walioweza kwenda kuuona. Kwa hiyo sasa tukaona hapana, kwa sababu utahudumia kata nzima ya Mburahati na utaenda hadi maeneo ambayo hayafikiki kabisa. Yaani kule kwako unakofikiri kwamba hakunaga gari naingia, mfumo huu utakuwa na watu watakaoingia kukunyonyea choo chako, ili tupunguze ile adha kwamba tunasubiri mvua inyeshe tutiririshe vyoo vyetu vyote viende wapi? Kwenye mitaro ya maji ya mvua. Ndo tunavyoishi, hata mimi naishi huko. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeona kwamba hatuna njia mbadala zaidi ya kuwa na mifumo kama hii, kwa sababu tukisema tuwaite DAWASA watupitishie zile bomba, maanake tukubali nyumba zetu baadhi zitoke ili mabomba yafanyeje, yapite. Lakini tukaona hapana, hatuna haja ya kubomoa nyumba za watu, hatuna haja ya kutafuta gharama zingine, ila tuna uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kitawaacha wananchi waishi, lakini watapata huduma. Sawa wananchi, eh? Yes. Kwa hiyo kwa ufupi nimeongea hivyo, ila mimi sitaki kuwaambia mkubali au mkatae. Hawa huko. Hawa.
Ya, ngoja mtauliza maswali.
Ndio umefika au?
Eh? Karibu. Karibu uliza.
Mimi naitwa Severini. Nilikuwa naomba kuuliza dada, umetutajia faida, hujatutajia hasara za mradi. Maana mimi ninavyofahamu kwa mradi wowote una faida na hasara. Naomba kutajia.
Asante. Hasara za mradi.
Tena tusikilizane, hatuna kipaza sauti. Sasa mkianza kunong'ona kule mtakuwa mweze kusikia. Karibu.
Hasara za mradi nazitafuta jamani. Nazitafuta kwa sababu hazipo. Nyie sio wa mara ya kwanza kujengewa huu mfumo. Sisi tuna hii mifumo mingi sana, mkitaka hata nyingine tutawapeleka. Ila kitu ambacho ninaweza nikasema,
Asante kiongozi.
kitu ambacho mimi ninaweza nikasema, mradi wa kuchakata maji taka ambao utajengwa eneo hili, ni kwa hasara yake kubwa ni kwa sababu tu walikuwa wanacheza mpira, kwa hiyo watapata eneo la kupumzikia. Hiyo ni hasara.
Hapo hapo.
Labda ngoja nimsaidie.
Mwenyekiti alisema kama ukijengwa na mpira utaendelea kucheza hivyo hivyo.
Hapo hapo.
Ngoja nimsaidie.
Nakusaidia.
Ipo hivi kwamba mradi siku zote hauna hasara. Kwa sababu gani? Unakuwa umefanyiwa mahesabu, yani faida ni kubwa. Huwa tunachukua faida na hasara, lakini tunachochagua ni faida kubwa kuliko hasara, ndio huwa tunafanya hivyo. Lakini vile vile unaweza ukasema hasara, lakini sio hasara, kwa maana kwamba tumebadilisha matumizi ya eneo husika, kwamba badala ya kuacha wazi, watu walikuwa na kabwa. Mwenyekiti mwenyewe kasema hapa watu walikuwa na kabwa. Sasa hivi ukiweka ule mradi watu hawatakuwepo hapo, kwa sababu pale kwanza kutakuwa na watu muda wote, kutakuwa na management. Kama mnafahamu kuna mradi wa maji, kuna kamati ya maji. Hata huu mradi tutaunda tena chombo cha kuendesha. Kwa maana hiyo ile kukaa sijui wanavutia sigara pale watu wanacheza pale muda wote mpaka usiku, baadaye wanakaba watu, hapata kuwepo. Ndio hasara zake, kwamba hapata kuwepo wale wanaokaba hapo maeneo hayo, kwa sababu kutakuwa na watu. Hii inaeleweka?
Kidogo.
Naam.
Pale pale. Dada alisema Mradi ukifanyika kutakuwa hakuna hasara yoyote, shughuli za kijamii kama kawaida zitaendelea. Kwa hiyo watoto zetu watacheza mpira kama kawaida, au ndo watoto zetu tena mpira tena hapa basi? Ni hilo tu la kwangu.
Ndio maana asante. Jamani, ngoja niongee kidogo nieleweke. Ile eneo hapa kutoka hapa mpaka pale palikuwa panachezwa mpira, lakini tukiangalia manispaa watanisaidia, ramani ya manispaa, hatujaja tu jamani, tumepita maeneo mengi. Ramani ya manispaa inasema hii ni open space, eh? Yes. Kwa hiyo wananchi wameona kwamba wacheze hapa mpira kwa sababu ni eneo ambalo la wazi. Ila sisi tulipokuja hapa watu wa boda tukishirikiana na Ifakara Health Institute, tukishirikiana na watu wa manispaa, tukaona okay, kumbe hapa watoto wetu wanacheza mpira. Hata kama sio eneo special ambalo serikali imesema wachezee mpira, lakini wanacheza. Kwa hiyo sisi tukaja na option moja kwamba basi tunaweza tukawatengenezea pale watoto baada ya yale magoli pale, kwa sababu tumeambiwa bado ni eneo la wazi, tukawatengenezea watoto eneo la kuchezea pale, badala wacheze hapa wakacheze pale.
Kanisa. Yaani ukilitoa mimi peke yangu naweza peke yako hiyo.
Huu ni mradi wa maji ambao unachakata maji taka kwenda maji masafi kwenda maji taka.
Toa umeme kama vipi, toa ruksa vunjeni.
Huu mtambo ambao umehifadhiwa na pamoja manispaa na wafadhili wa boda ambao unafanyika hapa Mburahati kwa ajili ya kupunguza kero ya maji machafu kwa wananchi na vile vile kupunguza ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la Mburahati.
Hiyo ndio kero yangu mimi kubwa, mimi kanisa tu.
Tunawashukuru watu wa boda na wananchi wamekubali mradi huu, na sasa tunaendea stage nyingine.